Kwa miaka mingi ndio nilikuwa nafuatilia hili soko hadi viatu vyangu vilichakaa. Nimefurahi sana. Ndugu Chongolo, hili soko wanawake wajasiriamali ndio tuko wengi, wanaume wako 20 tu. Naomba tunako kwenda utuangalie kwa jicho lenye huruma, utuinue kwa mitaji.
Nisikilizeni. Nilipokuja nikaambiwa mnataka nguzo, nilitembea humo ndani. Nikasema tunawekaje nguzo kwenye udongo? Yaani nguzo za chuma tunaenda kuweka kwenye nini? Kwenye udongo. Sasa mimi nikaenda nikakaa na watu wangu tukatafakari. La kwanza, tunaanza zoezi la kubadilisha hizo nguzo zote. Tunaanza zoezi la kufanya nini? La kubadilisha hizo nguzo zote. Lakini hatuwezi kuweka nguzo kwenye vumbi. Kwa hiyo tutatengeneza na zege humo ndani ili tuondoshe hilo vumbi. Na nilikuwa naangalia angalia hapa, nimeona hapa mtakosa sehemu. Mimi nitaleta mifuko 500 ya simenti hapa ili tuweke nguzo eneo linalofaa. Na mkurugenzi atuamwambie injinia atusaidie tujue nguzo nzuri zinazofaa hapo ni za aina gani. Alafu tutaweka nguzo wakati tunamwaga zege. Tutafanya awamu mpaka tufike mwisho. Kwa hiyo tutagawa mara mbili, tutaenda mpaka pale kwenye mfereji awamu ya kwanza tumalize, kwa sababu nimeona huku ndio kuna wafanyabiashara wengi, si ndio? Alafu awamu ya pili tutamalizia kule mbele. Lakini na hapa ambapo mmesema hapa tunapokelea samaki hapa nini, na penyewe tutavuta hiyo shedi hiyo kuja hapa mbele. Tumeelewana? Sasa mimi nitakuwa nimetimiza, sijatimiza? Wangapi wanasema umetimiza? Niwaone. Lakini mwenyekiti amenipitisha kule kwenye vile vyoo. Na nilipozungumza na mkurugenzi ameniambia kwamba walitenga kwenye bajeti ya mwaka huu shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuboresha soko la Maguvani. Sasa mimi nimemwambia yeye hiyo isije huku, iende kwenye vyoo. Na kwa sababu mvua inaanza, maana yake inabidi mfanye haraka. Sasa mimi naanza leo, nimeanza kuleta na simenti. Simenti yangu iko hapa pembeni. Sasa hii simenti niliyoileta, subirini basi. Subirini basi. Simenti hii niliyoileta mimi nakupa wewe mifuko 50. Lakini masharti yangu, baada ya wiki mbili hata mfuko mmoja usiwepo. Ikifika siku 14 hiyo mifuko haijatumika kwenye choo, na ichukua we utanunua mwenyewe. Si ndio jamani? Wangapi wananiunga mkono? Simenti hii hapa. Chukua hii hapa, gari ina simenti mifuko 100. Mifuko 50 nimeitoa nje ya ile 500 yangu. Nimempa mkurugenzi. Masharti yangu, sijui mmenielewa? Ndani ya siku 14 kama hiyo simenti hajaitumia kwenye hicho choo, ninaichukua anunue mwenyewe. Ni lazima sasa wana Makambako na sisi tukae mguu sawa. Tunazungumza kujenga miundombinu, kurekebisha soko, kurekebisha hiki na kile. Na sio hapa tu, tutafanya mengi. Nikitoka hapa naenda kukutana na vijana, naenda kujadili haya haya ya hatima ya kesho ya Makambako na hatima ya kesho ya kwetu, ya mtu mmoja mmoja. Hatuwezi kufika tunakokutaka kama tutakaa kienyeji. Nyinyi mmesikia hapa tarehe 29 zilitokea vurugu maeneo mbalimbali, uongo kweli? Hapa tunazungumzia kuweka mifuko 500 ni bei ndogo. Tunazungumzia kuweka chuma, uongo?
Tukichoma kesho tunakuwa vile vile. Tukifanya uharibifu tunakuwa vile vile. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Wenzetu wanaojua thamani ya maeneo yao hawako tayari kuona chochote kinaharibiwa kwenye eneo lao. Hawako tayari. Lakini kwingine tunachochewa, wakitupima tunajua thamani ya tulicho nacho, hatujui. Tunajua thamani ya kutunza tulicho nacho, hatujui. Matokeo yake ni nini? Wewe utasukumwa, utaharibu. Kwake kuko salama. Hapa hapa Tanzania, wala hatuendi mbali kwenda kutoa mfano. Hapa Tanzania wanakusukuma wewe uharibu, wao kwao wamepiga nne, wako